Yahweh ni Mungu. Yahweh ni Mungu. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Oh, Yahweh, oh, ni Mungu.
Yahweh
Yahweh ni Mungu Baba. Yahweh, Yahweh ni Mungu. Inuliwe, umetenda mema. Inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe, umetenda mema Baba.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Inuliwe, inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe, umetenda mema.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Inuliwe, inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe, umetenda mema Baba.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Oh Baba inuliwe, inuliwe Bwana wa mabwana. Inuliwe, umetenda mema Baba.
Inuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Oh Baba yangu, inuliwe, inuliwe Mungu wa uwezo. Inuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Mwambie Baba, inuliwe Mungu wa milele. Inuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, inuliwe, umetenda mema.
Inuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema,
Nasema umetenda mema.
umetenda mema,
Baba, umetenda mema.
umetenda mema,
Umetenda mema.
umetenda mema,
Jehova, umetenda mema.
umetenda mema,
Mesia, umetenda mema.
umetenda mema,
Oh, umetenda mema.
umetenda mema,
Jehova, umetenda mema.
umetenda mema,
Mungu wangu, umetenda mema.
umetenda mema,
Oh, umetenda mema Baba.
umetenda mema,
Umetenda mema Dadi.
umetenda mema,
Hakuna kama wewe Baba.
umetenda mema,
Ah, umetenda mema.
umetenda mema,
Umetenda mema Yesu.
umetenda mema,
Umenikumbuka Baba.
umetenda mema,
Umetenda mema.
umetenda
Nasema umetenda mema.
umetenda
Baba, umetenda mema.
umetenda mema,
Muinulie mikono mwambie umetenda mema Baba, umetenda mema.
umetenda
Oh, umetenda mema Dadi.
umetenda mema,
Umenikumbuka Baba.
umetenda mema,
Umenikumbuka Yahweh.
umetenda mema,
Rafiki wa karibu Yesu.
umetenda mema,
Oh, umetenda mema.
umetenda mema,
Umenibariki Baba.
umetenda mema,
Umetenda mema.
umetenda mema,
Umetenda mema Baba.
umetenda mema,
Umetenda mema Dadi.
umetenda mema,
Umenitendea mema.
umetenda mema,
Umetenda mema.
umetenda mema,
Oh, umetenda mema Baba.
umetenda mema,
Oh, shangilia. Umetenda mema.
umetenda mema,
Umetenda mema Baba.
umetenda mema,
Umenibariki Baba.
umetenda mema,
Umenikumbuka Baba.
umetenda mema,
Rafiki yangu Yesu.
umetenda
Oh, umetenda mema.
umetenda mema,
Umetenda mema.
umetenda mema,
Umenikumbuka Baba.
umetenda mema,
Umeniponya magonjwa.
umetenda mema.
Wapi shangwe kwa yeye? Ni wewe, wewe, wewe.
langu, wewe rafiki yangu, wewe, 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 wewe Yesu wangu, wewe Yesu wangu. Nimepata mimi, nimepata vyote, nimepata Yesu, nimepata vyote, nimepata Yesu, nimepata vyote. Wewe, wewe, hebu mwambie wewe, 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 wewe Yesu wangu, wewe rafiki yangu, wewe uponyao maisha yangu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, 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 wewe. Oh, andala mara mara mashaka mama mama mama. Cheza tu mcheze. When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Say yes, nobody can say no. When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Oh, yes, nobody can say nobody, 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 nobody. When Jesus says yes, nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Na Yesu akikubariki, hakuna wa kukulaani.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Na Yesu akikuinua, hakuna wa kukushusha.
When Jesus say yes, nobody can say no.
When Jesus says nobody can say no.
When Jesus say yes, nobody can say no.
Oh, nobody, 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 I say, nobody, nobody. Wapi shangwe na nderemo? Ningekuwa na mabawa ningeenda tu. Victor. Cheza, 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 cheza. Cheki unaanza.
Kelele, kelele, kelele. Hallelujah. Wapi kelele kwa Yesu atupendaye? Salimia watu wawili watano, waambia nimebarikiwa. Hallelujah.
Amen.
Wapi shangwe na nderemo? Let's give praise. Tan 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 tan. Tan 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 African way. Hallelujah. Wow. Tell your neighbor, wow. This is wonderful. Hallelujah. Wow. Naomba utafute mahali kuna viti za first class. Ukiona kiti ya red kalia vizuri. Tafuta mahali uketi vizuri. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Glory, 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 glory be to God. Hallelujah. Wow. Let's appreciate the praise team, please. Let's appreciate them. Hallelujah. Let's appreciate every one of them. They have done good work. I love worship. I love the praise of God. Amen. Asante. Ningeomba wale mko hapa, Naomi kujeni mbele na huyo mama. Kaeni hapa. We kitu unaambiwa mara mbili mara tatu. How long? Wewe unataka kuja pande hii, unaweza kufanya ushering. Hallelujah. We worship you. Songa songea hawa mama. Yeah, thank you. Kiti chako cha rehema na kitazama magoti. Fungulia Pastor Moses. Nisamehewe Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga kwako, nisamehewe. Imba Yesu. Yesu, naomba nisikie unapozuru wengine, usinipite. Mpigie makofi Yesu. Naomba asikupite. Naomba Mungu awe nafasi na wewe, atembee katika anga yako. Ningeomba wengine wa balance. Eunice, unaweza kuja hapa. Kuja hapa karibu na pastor. Hallelujah.
Utakuja hapa. Wewe, nimekuruhusu kuja hapa. Hallelujah.
Oh, tembea nami, ewe Bwana, tembea nami, ewe Bwana. My God, tembea nami, ewe Bwana, tembea nami, ewe Bwana, tembea nami, ewe Bwana, oh, tembea nami, ewe Bwana.
Ewe Bwana, tembea na
Nikitembea peke yangu sitaweza, tembea nami,
Tembea na mie Bwana, tembea na ewe Bwana.
tembea nami,
Thank you. Naomba tutoe sadaka, ni vizuri. Tulikuwa hapa usiku na tukatoa sadaka ya kutangulia ibada hii. Sometimes wale tulikuwa nao usiku, tulikuwa na maombi hapa, tukaomba kwa sababu yako, tukaomba kukuja kwako. Wale mnakumbuka tulimtaja ule mzee tukamuombea na familia yake, nikataja kila mtu. Wakati nimekuwa hapo amenipigia simu na akawa akinifahamisha mambo yake, familia. So unaona, when there is something in the spirit, unapotaja unafikia. Hallelujah. We have already prayed for you that God be with you. The Holy Spirit is here. Jesus knows about you. He knows about your case. Kesi yako inajulikana. Kujitambulisha kwako ni kuzuri. Let's give our offering kwa kupenda. Nashukuru ni mama mtumishi ametoka all the way from Meru. Kasema nitafika hiyo nyumba bila kitu. Father, we thank you. Nataka ushike sadaka zako. Ni vizuri sana. And those who are going to send through the M-Pesa, may the Lord richly bless you and be with you. Everlasting Father, in the name of Jesus, we thank you. We are giving unto the kingdom, Lord. We bless your holy name and we say thank you for this hour. Baba, hakuna kitu tunaweza kukupatia. Dunia ni yako na vyovyote vile. Nabariki kazi yako ambao Bwana umeibariki. Naomba Mungu wangu ukakumbuke mashamba yetu, biashara zetu, including our personal lives. Blessed be your holy name, O God. In Jesus' name we pray. Somebody say amen. Hallelujah. Basi, you can bring it here. Thank you. Leta hiyo sadaka tuweze kwenda kwa kitengo kingine. Nijue pendo lake na wokovu wake
kamili
zaidi zaidi.
My God.
Nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi.
Wokovu wake kamili, nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue neno lake na wokovu wake kamili zaidi.
Oh, thank you, Lord.
Nisikie
Kie.
unapozuru wengi, usinipite Yesu, naomba sikie unapozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama,
Magoti piga kwako
magoti napiga nisamehe.
nisamehewe.
Naomba unisikie unapozuru wengine, Baba
Nisamehewe. Thank you. Father, we bless the giving. Remember, nabarikisha walioko na watakaokuja. I'm blessing those that are watching and those who come to watch this program. Father, I pray that Jehovah, may the power of the Holy Ghost be upon them. In the name of Jesus we pray. Somebody say amen. I didn't hear a good amen na kupiga makofi vizuri. Last Sunday, we talked deeply about the many spirits and the many manifestations, njia nyingi za Kristo mwana wa Mungu. Tukaona mara saba alitokezea akasema, mimi ndiye, I am. Hallelujah. Akasema, I am the way. That one we love it. Jesus is the way, truth and the life. Kila mlango hapo uko na maana yake. Na nilikuwa naangalia kitabu in the book of John chapter 6 verse 35. We read it last Sunday, but I want us to get deeper into that. And Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger, and he who believes in me shall never thirst. But I say to you that you have seen me and yet do not believe me. You have seen me and yet don't believe me. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I'll by no means cast out. For I have come down from heaven, do not do my own will, but the will of him who sent me. Aha. This is the will of the Father who sent me, that all of who has given me shall not lose nothing. That all he has given me, I should lose nothing, but I should raise it up until the last day. That is the plan of the Father, and this is the will of him who sent me, that he should not lose any. Tusipotee hata njia moja until the last day. Na kwa hivyo naye muovu hujaribu kupigana na mtu katikati ya safari.
But when you go back to 35, go back to 35, there's something I want us to discuss deeper. And Jesus said to them, I am the bread of life. You who comes to me shall never hunger. Dunia inatawaliwa na those two things, hunger and the thirst. People are full of hunger for money, hunger for glory, father, hunger for recognition, hunger for sex, hunger for all those things and manipulations of the world. In such a way that unaweza kuta mtu amekula ameshiba, but somebody is ready to get something hata kutoka kwa kiwete. Watu wako tayari kutengeneza pesa hata kwa COVID. People are ready to make money out of any situation. People are ready to take advantage of anything. Nimeona wakati kuna maandamano, wale ambao wanaandamana wamepanga labda they have a genuine reason, the Gen Z. But other people take that, ameamini, anauliza itafika lini ingine akaibe. Na unaona kama aliiba pesa ama aliiba chakula imekwisha. Sasa is already hungry again. Kuna mtu alikuwa anapenda wanawake katika Biblia na akawa chanzi yake ya kupatana nao ilikuwa ni haba sana, anaitwa David. Ile siku alisikia kwamba mtu atakayeua Goliath atapatiwa nini, akasikia mke, alirudia akauliza ati kumesemekana namna gani? Atapata mke wa mfalme free. David was ready to die. Kwa sababu aliishi na ng'ombe na mbuzi. Aliona vile senge iko na wanawake wengi, yeye hana chochote. Sometimes I imagine alikuwa anazijua, anajua huyu ndiye, unajua hata wanyama in the territory ugawana, ni kweli? Kama ni ule senge ana wale wanamfuata wa mama, hakuna senge alikuwa na mama moja. Sasa anaangalia anasema mimi ni wanani, hata kamoja siwezi pata. Sasa siku alisikia unaweza pata mke bila kwenda kwa baba yake kuitisha pesa, akasema hapa afadhali nikufe. Haleluya. Na akafanya hivyo, akapata mke, alipigana sana akapata, ambaye pia alienda akawa chukizo kwake. Akiwa kwa vita, yule mke hakuwa na yeye alikuwa, lakini Mungu akamsaidia. In the book of 1 Samuel chapter 25, akatumana kwa mzee anaitwa Nobo, akasema tumana alete anile, naomba kwa sababu naona amefanya shearing of the sheep, amefanya harvest, atutengenezee mikate tu, tunaomba mikate. Nobo akaongea vibaya, akasema siku hizi kuna watu wengi sana, there are many fellas who are breakaways from their masters. Who is this David, son of Jesse? I don't want to hear him. Yule mama mwenye hekima akasema no, huyu mtu amekuwa akilinda kwetu. Akaambia vijana, chukueni punda haraka. She made loaves of bread, akasema pelekeni mikate na divai. Akapatia bwana yake pombe mingi. Bwana yake alikuwa mlevi, akakunywa pombe mingi akalala, akawachwa amelala, na mama akaenda. Ukisoma utaona kwamba wakati alifika tu akapiga magoti akaanguka chini akasema, Oh Master the Lord, mimi ndiye ule mke wa ule mzee. Akasema, akamwambia usikasirikie huyo mtu, ni mjinga kama jina lake. Alimwambia usimkasirikie, he is as foolish as his name. Akamwambia isipokuwa ni wewe mama, kama sio wewe hiyo nyumba haingelala mwanaume. Inamaanisha her inheritance ingefika mwisho. Daudi akarudisha upanga, lakini licha na kurudisha upanga, after 10 days Nobo alikufa. Roho wa Mungu alikuwa ameenda akamuua. Daudi akaletewa ripoti, akaambiwa kuna matanga kule kwa ule mama. Akauliza ni nini? Ule mzee amekufa. Ukisoma Biblia inasema Daudi akafurahia sana, akafurahia sana, akasema yule mama aletwe kwake, na akawa mke wake wa pili Abigaili.
Daudi anapataga wake kiajabu ajabu. Huyo hakutolea mahali, akaenda akawaacha pahali panaitwa Zikilagi. Akaenda vita, akirudi akakuta tena wamechukuliwa wote. Daudi alikuwa hivyo. Akaenda mahali pengine, watu wakaenda vita, akakataa kwenda, akalala. Jioni anaamka jioni, mfalme mzima. Akaona mwanamke akioga mahali, akamtamani, naye akachukua. Bwana akakufa, akachukua. Ana mambo yake tu. Sasa kijana yake alikuwa matata, alikuwa zaidi ya kukudenja. Ulikuwa ukimake mistake utembee kwake na mke wako, anasema huyo abaki huko, wewe ukajipange. Maandiko inasema macho yangu, anasema hakuna mfalme aliyekuwa kama mimi. The book of Ecclesiastes chapter 2, aliyekuwa amebarikiwa kama mimi. Niliangalia binti akawa mke, yaani kuangalia tu. Alikuwa akitembea hivi tu na wale watu wako nao, hata wasipo wakiona tu amekatalia macho, wanajua hata usipo huyo unaambiwa ule uliangalia, tumeulizia, tumepeleka ng'ombe na ngamia, ndio ule tumemjengea nyumba namba 349 ndio kwake. Alikuwa anaitwa Solomon. Haleluya. Akija siku hizi tutakuwa tumepata shida. Akija vile senator aliingia hapa Sunday, wanawake wote wangekuwa hapa, ni kesi niko nazo. Moses ananiambia Sharon wangu ameenda fulani, kila mtu ameenda, ashasema ni mfalme. Sasa ukitaka kumuona ujenge, ukomboe kanyumba karibu na sete yake, uingilie upande huko, kwa sababu wanawake ni 700. Sasa wewe utakuwa unaingiziwa na vijana wako huko, unalala tu unakaa huko, lakini bora asijue, kwa sababu ako phase 3 na mke wako ako phase 10. Ambia mwenzako dunia iko na mambo. Lakini licha na haya yote, Sulemani anatusaidia, anasema hivi, kisha nikaangalia nikaona chini ya jua, licha na mambo hayo yote, nikajua wewe kama hauna Mungu ni bure, ni kama kukimbiza upepo. Kama kukimbiza. Hii injili inatusaidia namna gani? There is something deeper. Kijana niangalie. Sawa. Bado hujaniangalia vizuri. Ni sawa. Chini ya jua kuna statement naongeaga kila siku katika nyumba hii, na sometimes unaweza ichukua tu kama literally. Nasema kwamba nobody has nothing, nobody has everything. Nobody has nothing, nobody has everything. Nimeona mtu ambaye hana mikono anajenga. Mtu hana mikono anajenga na mbao, anajenga mbao, anapigilia hivi, anaweka hivi, anashikilia, anachukua nyundo, anaweka na ni miguu inafanya hiyo kazi. Anajenga vitu vizuri sana. Analetewa mbao, unaona vile zinakuja, anashikanisha hii, anaweka, anasongesha, anashikilia, hii mguu ingine inapiga nyundo. Na kuna mtu mzima tu, na ni bwana ya mtu, anashinda tu kwa nyumba akiona TV, akiwa depressed, akisema hakuna kazi, hii serikali hapa Kitengela, anangojea mke alete chakula. Kuna watu kama hao. Anangojea ile kazi alisomea, sijui alifanya nini, botanical science. Botanical science itakusaidia wapi hapa Kenya? Ati na animal husbandry. Ulisomea Ahiti Domba, Ahiti Nyahururu, Ahiti Bukura, ukafanya sijui inaitwa Ahiti Kabete, ukafanya animal husbandry. Wale watu walikuwa wanazalisha ng'ombe, siku hizi hakuna. Sasa hii mtu anauliza ile ndume yako Kerusha inalipua 500, inasimamiwa, inarudi kwa nyumba.
Unashinda kwa nyumba ukisumbua pilo, hakuna kazi, na una mikono miwili, macho mawili, hata umeongeza glasses. Unagojea mke wako akuletee chakula, naye mama ameenda kuvua nguo, na saa ingine hata huwezi wachiwa mtoto. Uko na simu ya mkopo kubwa. Ha? Sijui naongea na nani hapo nyumbani. Uamke kutoka kwa hiyo nyumba, enda utafute kitu cha kufanya. Don't be lazy. Mtu hana mikono na anapigilia. Mtu haoni na analea watoto wanakuwa wakubwa. Nilienda conference last week. Yule kijana alinipokea akaniambia, najua huwezi nikumbuka Bishop, lakini mimi ni yule mtoto wa mama fulani. Mimi ni yule nilikuwa nakuja na mama nimemshika mkono. Sasa ako mpaka na kitu hapa ya security, amevaa vizuri, akanisongeshea akaniambia, anapeleka, anasema huyu ni bishop fulani. Huyo mama tulikuwa naye hapa haoni. Tulienda kwake ushirika, you should have seen. Penina anajua sababu alikuwa anaenda kwa ushirika wake. Msafi, watoto ni wasafi. Ulienda kwake? Akipika vile atakupakia hata chapo, kila kitu, hata nguo ni safi. Nyumba hiyo huwezi sikia hata kaharufu. Aliniambia hata Mungu amempa macho ingine, akiongea na wewe anaonaga vile uko. Kuna ile sura anapatiagwa na Mungu. Na amelea watoto vijana watatu vizuri. Anaweza enda everywhere. Alienda Mombasa na pastor wangu. Haoni. Na wewe macho yako hata ni kubwa kushinda uso. Inataka kutokea hivi, umeweka eye pencil na ufanyi kazi. Si kuna watu kama hao? Anakaa tu kucomplain. Naongea mambo ya hapa. Mtu hapa, mama yule working with her hands, anafanya mambo kama kawaida. Mama ni msafi. Anytime nilikuwa naenda kwake nilikuwa naona muujiza. Vile anatoa nguo kwa kamba, vile anajua hata uniform vile watoto watavaa. Huh? Nanielewa? Hana house girl, ni yeye. Atapika, atafanya kila kitu, ataenda bank, atakuja ibada. My member here. Sasa hata kama hauna chochote, ukimuona tu kuna kitu ako nacho ambao hauna. Hebu salimia mwenzako, mwambie you are very valuable. Mwambie kuna kitu uko nayo mimi sina. Weka tu mafuta, rudisha pale ilikuwa jana. Mpaka nitaje wewe kijana jameni. Njoo hapa usikize kidogo. Haleluya. Yesu ni njia. Kuna vitu tunaenda kutafuta mbali sana na tunaziwacha karibu na sisi, na iko kila mahali, hata watumishi wa Mungu. Nimesikia wengine wakisema walitoka wakaenda, walichoka na kungojea Mungu. And I'm not condemning you. Even our father of faith, who is a father of faith, Abraham, alifika mahali akaona ni kama huyu Mungu amekawia. Mungu aliishi kumwambia, he was only 75 years when the Lord told him, I want to make you a father of great of the nations. Ndani yako nitajitwalia taifa, ndani yako Nitatengeneza taifa kubwa. In you I'm going to make a great nation. And in fact this story, of course, I've looked at it in the Bible. Sio Abraham alianza mambo haya. Abraham, ukisoma ndani zile vitabu vya ndani, he was a Hebrew. Hebrew, he had a different character. When people were worshiping many gods, because you see, like Egypt, they have many gods. Even in our African culture, we had many gods. Hata waleo kuna watu wanaamini Mungu wao anakaa Mount Kenya. Kenya tumebarikiwa, tuko na everything. Kenya we have everything. We have Jehovah Wanyonyi, tuko na Yesu wa Tongareni, tuko na mama ya Yesu juzi yako, tuko na the mightiest prophet. We have everything in Kenya. Ni kama tuko na kila kitu. Tuko na Mungu, tuko na Yesu mwenyewe, tuko na mama wa Yesu. Huh? Tuko na the mightiest prophet. Akisema amesema. Amesema tukicheza atamaliza Kenya. Sasa hiyo ni Kenya. Sasa Abrahamu hakuwa na mambo mengi yeye mwenyewe. Nimechunguza mambo yake, hakuwa na mambo mengi. Yeye alikuwa ametulia tu. But one unique thing is that he used to worship one God. Hata kama ni mlima, Mungu alikuwa anamuobserve, anaona ameamini. Kuna mahali anaenda kuombea, kuna mahali anaaminia Mungu. Mungu akaona mtu ambaye anaweza akafuata, somebody who can be faithful. Mtu ambaye anaweza akafuatilia, Mungu ambaye anaweza fundishika. Mungu ndiye alitokezea Abraham, son of Terah and the son of Jochebed. Wakamwangalia, akaenda. Akafika mahali alikuwa na 75 years. Akatoka akaenda, akaishi, akakaa. Mke wake akamwambia, Mungu hakudanganya, lakini miaka inaenda. Na si lazima ikuwe ni mimi nitakuzalia. Wewe ndiye mwenye kuzaa. Now we have a very good lady. Kuna dada hapa mzuri sana. Vile naona akienda kuchota maji akirudi ako sawa sawa. Huyu mnaweza mkapata naye. Na Biblia isemi kwamba Abrahamu alikuwa na tabia hiyo. No. Wamama saa ingine wanaweza kuletea trouble. Mama ndiye alisuggest akamwambia huyu, this one. Akamwambia nitaenda hivi ni kama nimeenda chama, nikirudi hivi sikuji mapema, ujipange. Msichana akazaa mtoto anaitwa Ishmael. Haleluya. Na mtoto Ishmael akaanza kuendelea, akawa siku moja yule mama akacomplain, akasema, huyu kijana mimi simpendi. Sipendi yeye, ondoa huko. Akamwambia tutafanya hivyo namna gani? It's wrong. Sisi ni watumishi wa Mungu. Yeah. Unajua kuna vitu ndani yako kuambiwa uache, atafadhali ukatane na mchungaji. Kuna watu hapa nikakwambia ukweli, nifungulie nikwambie wachana na hii. Hiyo kitu inafanya afadhali utoke kanisa na uende. Na utafute watu wa kushirikisha kutoka. Na utafute watu wa kukusaidia kunichukia. Amen. But licha na hayo, Yesu akasema, I'm the bread. Whoever that is hungry, whoever is thirsty, come to me. Mambo haya anaongea ni ya kiroho. Kwa sababu in the book of John chapter 5, enda John chapter 5, alikuwa amesema, alikuwa ametenda muujiza. Alifanya physical miracle. John chapter 5 verse 1 inasema nini? Ni John chapter 5, leta pale kulikuwa na the miracle of the bread. Aliwapatia mikate. Aliwapatia mkate.
He made a miracle, he multiplied bread. Mahali anasema kuna chochote tunaweza. Iko verse gani, Moses? Huh? Ni hapo John chapter 5, alikuwa ametoka kutengeneza, alikuwa amewabariki na mkate. He desire ni nijue pendo lake na yeah? John chapter 5 verse nataka kumjua. 6, chapter 6 from verse 1. Wokovu. After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. Then a great multitude followed him because they saw his signs which he performed on those who were diseased. And Jesus went on the mountain, and there he sat with his disciples. Now the Passover, a feast of the Jews, was near. Then Jesus lifted up his eyes and seeing a great multitude coming towards him, he said, Oh, to Philip, where shall we buy bread that these people may eat? Tutanunua mkate wapi? They had the physical hunger. But this is what he said to test him, for he himself knew what he would do. Yeye alijua kile atafanya. Hallelujah. Philip answered, 200 denarii worth of bread is not sufficient for them, that every one of them may have a little. Watu hawa ni wengi. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said to him, Aha, there is a lad, kuna kakijana here, who has 5 barley loaves and 2 small fish, but what are they among many? Then Jesus said, make the people sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in the number about 5,000. Those are men, women are more. Katika Injili. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed them to the disciples, and the disciples to those sitting down, and likewise of the fish as much as they wanted. As much as they wanted. Aha. So when they had filled, he said to his disciples, gather up the fragments that remain, so that nothing is lost. Gather. Wakakula, wakashiba, wakabakisha. Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves, which were left over by those who had eaten. Sasa after mambo haya yote, 14, then those men, when they had seen the signs that Jesus did, say, this is truly the prophet who is come into the world. Walimsifu kwa sababu wamepata chakula. Na ninataka kuongea na wewe, my brother, my sister, my daughter. There is something deeper than what you are looking for. Ukielewa Mungu vizuri, kuna kitu deeper than what you are looking for. Wengine wenu, the reason why you are here, you may not know, but it's a deeper relationship with God. There is something deeper. Ambia mwenzako kuna kitu zaidi. Kuna mahali tutafika. I don't know why I'm speaking this, but leo nimehubiriwa na mom, my own mom, ambaye hawezi tembea, inabidi ainuliwe awekwe mahali. Lakini wakati amenisikia asubuhi akaniuliza ni nani huyo, nikamwambia ni bishop.
Kaniambia bishop ule wangu, ule nilizaa. Nikamwambia ni huyu. Akaniambia nimefurahi. Nikamuuliza umekula vizuri? Yeah, umekunywa? Yeah. Akaniambia kila kitu kiko kizuri. Sikuwa nimeona uso wake, alikuwa amefunikwa. Akaniambia lakini, nikamwambia unajua leo nitaka uamke nikuone tuongee kidogo. Leo ninaenda kuombea watu, naenda kanisani. Akaniambia kukula ni kuzuri, kukunywa ni kuzuri. It is exactly, I didn't know, this is the time ninapata, she spoke this word kama sikuelewa. Akaniambia hivi, ameniambia saa hizi tu around saa 6, saa 5 na kitu. Akaniambia Bishop, kukula ni kuzuri na kukunywa ni kuzuri, lakini kutumikia Mungu ndiyo kazi bora sana. Akaniambia niliambia moyo wangu, nilisema sitawacha Mungu hata kufanyike namna gani, sitawacha wokovu. Na wakati roho yangu itachoka naiambia, wakati roho yangu inachoka naiambia hatutawacha Mungu. Ai. Nikasema huyo mtu anaongea hivyo aamushwe. Kwa sababu nikasema Mungu ni mzuri, hata kuishi kwake. Hiyo neno vile ameniongelesha imekuja na uzito sana. Especially when I'm a bishop and it's my mom telling me that. Then she was meaning kwamba what you are doing is very important. Go and serve. Kukula na nini hiyo unaniambia ni sawa. You know, it's very deep parable. Mwanangu, kukula na kunywa nimekunywa, lakini ni kama sitaki chakula na vitu zingine ziondoe wokovu wangu kwa Mungu. Yaani ina maana hata we pastor, bishop, huwezi niondoa kwa imani ya Mungu wangu. Nimeitafakari kwa undani. And then I said, Father, si uniruhusu miaka hii nikifika, kama nitakuwa najielewa, niwe na imani hiyo. Niwe na imani na Mungu katika kiasi hicho. She can see something beyond the bread. She can see something beyond chakula. Hiyo mambo nimemwambia mazuri kwake hayatoshi. Kuna kitu kingine ambao anapasua. Kuna kitu kingine anatafuta. Now you are here. Maybe you are going through something that is terrible. But after that, do you have something deeper than that? Kuna kile kitu unapitia, lakini ikitoka kuja hapa leo, kaa pande hii. After kile unataka, my dear, do you have something else? After hiyo kazi kufanikiwa, do you have something?